Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Mgeno huko Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wakati wa misa ya wafu ya waathiriwa wa ajali iliyotokea katika sehemu ya Kinango siku kadhaa zilizopita. Waathiriwa hao ni miongoni mwa watu 21 walioangamia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na lori kwenye barabara kuu ya Nairobi-Mombasa. Jamaa waliozikwa leo walikuwa wakielekea Mombasa kuhudhuria harusi ya mmoja wa mtu wa watu wa familia yao.
Biwi la simanzi lilitanda katika shule ya msingi ya Mgeno huko Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta wakati wa misa ya wafu ya madhehebu mbalimbali ya waathiriwa 7 walioangamia kwenye ajali iliyotokea katika eneo la Kinango kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Mamia ya vijana wa shirika la huduma ya taifa kwa vijana walipelekwa katika misa hiyo kusaidia kubeba majeneza, ambapo vilio vya huzuni, huku jamaa wakiandamana na marafiki wakipokea miili ya wapendwa wao. Ajali hiyo iliyotokea zaidi ya wiki moja iliyopita ilisababisha vifo vya zaidi ya watu 20, huku viongozi wakiitaja kuwa pigo kubwa kwa familia zao na kaunti hiyo kwa jumla.
Ingekuwa ni life moja, sisi zote tungekuwa pamoja, but tunaona ni pigo kubwa kwetu. Big, big disaster. It's a major disaster kwetu kama watu wa Mwatate. So sisi kama serikali, nikileta rambirambi zangu, naomba ya kwamba Mungu atawapa neema wale ambao wamebaki, atawapa nguvu.
Mungu awabariki sana na asanteni kwa kuja Taita Taveta yote mzima kwa ajili ya kusimama na sisi sote kipindi hichi kigumu zaidi. Leo hii siwezi kuzungumza siasa yoyote, nimekuja kwa ajili ya ku condole with the families.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mwatate Margaret Mwaniki amewahimiza madereva kuwa waangalifu barabarani na kuzingatia kanuni za trafiki.
Saa zingine ni human error, ni kitu ambacho kinaweza kuzuilika. Na wananchi, unapopanda gari ukiona watu wamepita, tafadhali, afadhali uchelewe, lakini tufuate sheria. Ni sisi wote tunafaa kuhakikisha sheria imefuatwa. Ukiona driver ana overspeed, uko na jukumu kama abiria kumwambia hiyo speed imekuwa too much, hata pikipiki.
Viongozi wa kidini waliohudhuria misa hiyo walitoa wito wa kuwepo kwa maombi zaidi ili kuepusha ajali za barabarani katika eneo hilo. Safin Achieng' Ouma, Darubini Wikendi.